Niongee kuhusu hii kaunti yetu Nakuru, naenda hapa Mombasa pwani. Juzi nilisikia governor anatangazia watu ati nyumba inabomolewa na bomu, analeta jeshi.
Ashindwe.
Ni vita watu wanapigana Mombasa ama ni nyumba inabomolewa? Na kama ni nyumba ya kubomolewa, trakta iko. Ni nyumba yenye ilijengwa na chuma kiasi gani yenye inaweza tuma trakta isibomoe hiyo nyumba? Unabomoa hadi wenye wanaomba pale Muslim au watu wanalia ati unabomoa. Yani unajua mawe ikitoka pale ijalishi kama wewe ni governor, ikikupata inakupiga. So governor, wewe ni kiongozi ambaye umeongoza watu wengine. Ukiwa unafanya kitu fanya ukifuata sheria na ukiwa unajua unalinda watu wengine.
Ndio ambie.
Sababu gani? Wewe ni governor unasema eti nyumba inabomolewa na bomu. Kwa hiyo unataka kumaliza Mombasa yote, alafu unaleta jeshi. Wakati polisi wetu wanakufa Haiti, wanajeshi wanapelekwa wanabomoa nyumba. Hiyo ni nini mnajaribu kufanya kama viongozi katika nchi yetu ya Kenya? So governor, tunakuambia hivi, uchunge, kuna wale ambao wanakuangalia na hiyo tabia unafanya, sababu pale kuna watoto, mtoto ajuagi atatoka nje. Hizi vitu mnafanya kuhamisha watu inachukua hata kuna wale hawajuagi kama watu wanahamishwa, nyinyi mnaendelea tu na kazi yenu kubomoa nyumba. Kwani ni nyumba ina gani? Mnapeleka hadi jirani mwenye amejenga hapo karibu hasara, sababu mkuja bomoa hii nyumba next, mnabomoa ile ingine.
Iwe.
Yeah. So tunasema hivi, nyinyi kama viongozi, saa hii tulisikia wabunge wanakimbia pale parliament, wanataka pesa sijui ya CDF, sijui ni pesa gani.
Shindwe wakora shindwe.
Hii pesa ati mnajaribu kudanganya wananchi ati hiyo pesa imewazuia msirudi mashinani, ati mko huko nini, ati Nairobi. Si mara mingi huwa tunawachagua na bado mnarudi mnakaa Nairobi, hakuna maendeleo mnatufanyia huku chini. So tunasema hivi, nyinyi viongozi wetu mjaribu kutufanyia kitu na ambaye inatusaidia kama wananchi. Tuliwaajiri, lakini tunaona kama ni kitu yenye nawahusu, mnakimbia parliament. Lakini wananchi wameishi kulia. Saa hii tunaishi kulaumu hata rais, na pesa mnapewa, mnafanya naye raha yenyu, mnajenga naye maploti, mnajenga naye vitu zingine, badala ya kupaa watu kasi.
Wanaoa nayo.
Kasi yenyu ni kuongeza tu watu wengine yenye hatusaidii. Kenya ndio unasikia mko na vitu mingi katika hii government yetu. Amerika ni kubwa, iko tu na Senate na president, lakini Kenya ndio tunapata tuko na vitu mingi yenye haitusaidii.
Kora.
Pesa inalala huku na hapa na pale. Nikitoka hizo vitu zote narudi hapa hii Nairobi kwa Rais William Samoei Ruto. Ruto, tunataka kuambia hii kitu, nisaidie hii gazeti, nisaidie hii gazeti. Tunataka kuambia hii kitu
Kudanganya.
Mr. William Samoei Ruto, mi nasema hivi, maendeleo yoyote yenye unapeleka Luo Nyanza sahii hatutaki.
Hatutaki.
Jambo la kwanza, aliyekuwa Jenerali Ogolla, baba yake juzi niliona mzee anatembea na slippers.
Ndio.
Baba ya jenerali anatembea na slippers. My friend, saidia huu mzee.
Gikonye.
Usaidizi yote yenye unapeleka Luo Nyanza, ende ujengewe huu mzee nyumba, mzee apewe usaidizi, wale ambao watasaidia mzee pale, sababu sisi kama watu wa kutoka Luo Nyanza si lazima tusaidie.
Ndio.
Saidie baba ya jenerali.
Kabisa.
Ukimsaidia tutajua uongozi yako ni uongozi ambaye unasaidia watu. Saidie baba ya jenerali, hiyo ndio tunataka. Sababu mimi nilishangaa jenerali, mtu mkubwa zaidi kwa government, anatembea na slippers, anaishi kwa nyumba ya nyasi na alikuwa jenerali.
Pia msara kule. Kabisa.
So tunataka government yako William Samoei Ruto, venye Sifuna alikuambia watu wako wameishi kushika handball kila siku.
Shindwe. Kabisa.
Hata Sifuna alikuwa anashindwa unalala aje? Wewe unaamuka unamwambia Sifuna wewe ni mtu wa ODM. ODM yenye ulikuwa na ile ya 207 ya saa hii wewe si mwanachama wa ODM. So usijaribu kuenda Nyanza kudanganya watu kutoka Luo Nyanza, na baba ya jenerali analala nje. Saa hii ndio mnatuletea propaganda ati mnafanya uchunguzi.
Uchunguzi gani hiyo? Bora.
So mi nasema hivi, Mr. Ruto, narudia na narudia, musaidie baba ya jenerali. Baba ya jenerali asaidiwe.
Ndio.
Maendeleo yote yenye napeleka Luo Nyanza achana nayo, saidia huyu mzee, saidia baba ya jenerali, sababu baba hata ile wakati wa masisi ya Ogolla alisema vizuri, yeye bibi ya kijana yake ameona tu hiyo siku ya masisi, Hakuna mtu wa kusaidia ule mzee.
Awachane nayo. Huruma ya
So government, hii ni jukumu yenyu kujengea huu mzee nyumba, kupee wale ambao watamhudumia huu mzee, hata pesa ya huu kijana yake.
Iwe jengewe,
Uchunguzi ndio mnafanya, lakini usaidizi ya baba huu jenerali amufanyi.
hii hakuna.
So Mr. Ruto, tunakuambia na hii government yako, uchunguzi haitarudisha huu mtu hai.
Mpe mzee pesa yake, mpe mzee pesa yake wakora.
Msaidie huu mzee na mpee mzee pesa ya kijana yake imsaidie, mufike pale mjengee huu mzee nyumba.
Ndio,
Hapo nimemalizana nayo.
ndio, ndio.
So kitu ingine niliona ati advisor wako, wachana na chapo.
Ya chapati
Ruto amezoea kudanganya watu na chapo, hata chapo inapikwa hapa kona. Generali tuliona nini huyu nani Faruk. Ati sasa Faruk secretary tu kama mimi mahali nafanya kazi. Unajua Faruk, mimi pia ni secretary mahali nafanya kazi, na unasukuma minister Faruk, chenye unasahau pesa
Pumbavu wewe.
Faruk wewe
inalala Homa Bay, unasukuma mwenye anata pesa ndio ulipwe, anakonvinsiwa na Ruto ndio pesa yako ikuje.
ashindwe.
Kama ni red carpet, Ruto jengea Faruk kwake, atembee juu ya hiyo red carpet kwake. Mbadi si lazima utembee red carpet, kanyaga chini na ufanyie wananchi kazi. So Mbadi si Kindiki bwana.
Mwenye utapiga kofi.
Unajua Mbadi, ukiguza Mbadi ni kama umeguza baba.
Ndio,
Wewe.
Na hii government yenyu ilianguka, wewe na ukali yako Faruk, na hata juzi ulichapwa hapa Nakuru.
apigwe hiyo mdomo yake hiyo kaa maji yeye,
Juzi si alichapwa hapa Nakuru. Si alichapwa na anaitwa nani huyu?
pigwe,
Si alimchapa hapa Nakuru.
chapwe baada
Akaleta tu watu wakamsaidia. So Faruk tunakuambia hivi, na Ruto tunakuambia kama
Wewe.
mwambiwe
Faruk ndiye anaweza kuwa advisor yako, my friend, hata 2027 utashindwa.
yako giwuog Faruk yake hiyo watoke
Sababu Faruk ni ule ambaye analeta kiburi na wamesaidiwa katika hii government yao.
kabisa, iende
Faruk, chenye tunakuambia ni hii, usipochunga na ujue kuna mwenye atakuja kuwaongoza, ujinga yenye upusi na yenye unafanya, viongozi watakuja kukuongoza.
iwuog ni dhano. Wa viongozi wako mwambie, wa viongozi wako, viongozi wako
So ukiwa unafanya kitu kama Faruk, uheshimu wale viongozi wengine.
waheshimu,
Heshima ni kitu ya maana. Wewe ni advisor. Sawa. So tunataka hivi, Faruk, kitu yenye nafaa ujue, heshimu wale viongozi wengine, sababu wewe kama Faruk hapa Nakuru ukikuja ukileta ujinga hapa Nakuru hautaongea my friend, venye unafikiria huku si State House.
mwambiwe viongozi. Ndio,
Ndio maana ulileta upuzi hapa Nakuru ukatandikwa.
ndio,
Sasa unafikiria kila mtu ni Kindiki. My friend, watu ni tofauti.
Wewe.
So ukiwa unatandika wale wengine, jua kuna wanaume hapa nje watakuchangamukia, sababu Faruk ni ule ambaye anatupima akili.
mwambie
Hata unajaribu kuguza Mbadi, my friend, tunaweza kasirika
Wewe.
yani maandano maandano
hata mwezi kanyaga huko.
Faruk wewe.
maandano,
So Faruk, kuwe na mule kiongozi ambaye ako na heshima kwa wale viongozi wengine.
mwambie
Wewe ndio ulituma hata Rigathi Gachagua akatolewa sababu yako.
ndio,
Hata wewe kama mtu anataka kumit Raila, rais analipa. Akiwa anaenda analipa. Kwani hii Kenya ni yenyu? Wakati mlikaribu mutolewe mbio, baba akakuja akawasaidia, sasa hivi mnavuruga watu wa baba.
Amolo Odinga.
So tunataka hivi, Kenya yetu si Kenya ambaye ataruliwa na mtu mwenye secretary. Sasa secretary ni mtu wa kuruli nchi.
Si hata mimi ni secretary wa choo. Kama hujajua.
Na anajua venye anapea watu tishu vizuri na unaingia choo. Sasa wewe secretary at advisor, my friend, mwenye anakujua ni Ruto. Na the moment mnazidi kuleta hii mambo mingi, mnazidi kupea Ruto kazi ngumu.
2027 home.
Juu tunashindwa na akina nani watawapigia kura. Ndio maana nilikuambia ule ambaye hata hakupigia Raila kura. Na huo mtu alikuja akatend sijui Luo nini festival huku. Akakuja akakunywa uji yetu Museveni. Huyo ndio pengine atakupea watu kukupigia kura. Sababu hata sisi tunashindwa kama wananchi wa Kenya. Secretary anasukuma minister.
shindwe,
Hata ndio maana nasema Ruto amechanganyikiwa, sababu saa hii ukiona sijui huyu anaitwa si Aden Duale.
amechanganyikiwa,
Ati Aden Duale saa hii ndio minister wa health.
ashindwe. Wazee waende nyumbani, wazee waende nyumbani, wazee waende nyumbani, wazee waende nyumbani,
Kenya, yani hii Kenya watu wanacheza. Aden Duale saa hii ndio minister wa health. Alafu sijui Mutahi Kagwe ameletwa amewekwa sijui minister wa sijui nini. Agriculture. Bwana, mnacheza na Wakenya.
Yaani muda kwa daktari naenda tibu ng'ombe.
Raila, ninakuambia hivi, ukiwa karibu na huu William Samoei Ruto, mkataze vitu zingine na ana.
Akatazwe.
Sasa Aden Duale anajua nini kuhusu health? Na hata we mwenyewe unatuambia watu wajui, unaweka tu, unaweka tu.
Hakuna. Hawa ni kukula pesa za raia, hakuna kitu.
Kwa hivyo kila kitu wanataka kufanya lazima waulize Ruto. Sindano inashikwa aje na dungwa? Na Ruto alikuwa tu daktari wa kudunga kuku. Kuku unajua unadunga hata mguu. Bora umesukuma dawa imeingia. So tunakuambia hivi Mr. William Samoei Ruto, usipochunga na huyu Faruk na hao cabinet yote yenye uko nazo, utaenda ushago.
Wuok ni dhano. Wote waende, hawa wakale wamewejazwa hapo waende.
Sababu mtu ni secretary, mimi chenye nani secretary. Sasa hii juzi mlitoa nani anaitwa huu kutoka mlima anaitwa nani? Bwana Muturi mulitoa. Mukatoa tena mwingine hapa. Sasa kazi yenu ni kutoa wengine. Wewe mwenyewe ni rais unasema uko na sijui PhD. Unachukua mwenye hata haelewi kitu unaweka pale ati anakuwa minister wa health. Sasa Murkomen alikuwa wa road, hata njia gani ametengeneza? Sasa hii amewekwa interior, alikuja hapa Nakuru anatudanganya.
Hakuna.
Security ni mbaya hapa Nakuru. Juzi tunaona wanafunzi kwanza wasichana, ati sasa kama mwalimu mmoja anasimama ndani mlango ya darasa nje, ana shout, watoto wanakimbia wanaingia darasa.
Owogu
Unapata polisi mwenye ako na akili. Isi ya Moi ndio watu walikuwa wanachukuliwa tu. Sasa hii ni wenye wamesoma ndio wanakuwa polisi. Wanakuja wanapiga watoto tear gas.
ashindwe.
Kwanza ni wasichana wanapigwa tear gas, alafu mwingine anatuambia ati watoto wasiingilie siasa. Siasa gani? Hiyo ni siasa. Bwana, siasa tunajua na wasee wenye wako katika hii nchi yetu. Wakati mtu anaongea point yake, akina wasee wetu kama Tuoli. My friend, acheni nao watu wamwambie Ruto ukweli. Sababu sisi kama Wakenya kuna mali tunafinywa na lazima tuseme kama gharama ya maisha imepanda. Tunaambiwa sijui aliambiwa atengeneze health. Sasa health ni kutengeneza kuleta nani? Huyu nani Aden Duale. Hiyo ndio kutengeneza health ya Kenya. Duale haelewi. Murkomen haelewi mahali umemweka Saidi. Kazi yao ni kuzunguka tu, unatoa huyu unaleta huyu, unatoa huyu unaleta huyu. So Mr. President, tunakuambia hivi tukimaliza. Sisi kama vijana, na tulisema si kuajiri vijana si kupunguza unaua ua vijana hapa. Na mjue Nakuru County. Nakuru County sasa hii mkiwa mnakuja, mimi kama Kaluma, mimi ndio sasa hii mimi ndio youth leader Nakuru County. Mkae mkijua hivyo. Mbali na hiyo, niko hapa na president wa bunge la mwananchi Nakuru County.
Mama County.
Mr. President, songa karibu hao watu wakuone, ndio wajue tumejipanga hata na sisi hapa chini. Vinga tuna mshahara lakini tunaheshimiana. Kiongozi ameniheshimu na mimi pia nimemheshimu. So tunataka hii heshima hata wale viongozi wetu wakubwa walan kutoka kwetu. Wanasema wananchi ndio wanavuruga. Na jambo la mwisho nataka kuambia Mr. Kalonzo Musyoka. Kalonzo hata 2007 na hukuenda maandamano.
Hakuna.
Juzi Raila akiwa ameingia hapa kiwanja, si ulijificha?
Kwa nyumba.
Ukafungiwa chiwawa nje ya mlango.
Kumbavu wewe.
Ikakushinda kutoka. Sasa hivi unasema unataka kuita maandamano.
Useless.
My friend, hakuna wenye wataenda maandamano. Hii Kenya watu wameuliwa ya kutosha.
Utaenda wewe na Gachagua.
Kama ni maandamano unaitisha, nilikuambia vizuri, fundisha hawa. Kalonzo ni nani huyu? Ni kabila gani? Ni Mkamba.
Kamba.
Fundisha Wakamba kurusha mawe. Hiyo siku yenye umeitisha maandamano watoe wote waende maandamano.
Wote waende maandamano.
Sisi hatuendi maandamano bwana.
Hatuendi, baba amekataa.
Nchi iko na amani, wewe unataka kuleta vurugu. Maandamano yenye wewe mwenyewe huwezi toka.
Tear gas moja chini ya kitanda.
Sasa hii unajua ukisikia tena tumetoka, sisi tunataka bomb. Hatutaki nini?
Hatutaki tear gas.
Hatutaki tear gas. Tear gas ni watu kama Kalonzo. Mwende Kalonzo. Rigathi Gachagua, kama kuna mtu umeungana na yeye na ni muoga, Kalonzo. Tafuta wengine. Kalonzo atahama hapa aingie Ruto government. Ninakwambia leo. Na Kalonzo si mtu mwenye unasema waamini. Si aliruka Raila?
Ni watermelon.
Aliruka Raila, ndio maana tunamuita Watermelon. So Kalonzo Musyoka, maandamano yako panga huko Ukambani.
Wewe.
Huku hapa Kenya sasa watu wako na amani. Tunahangaishwa, wengine wanashikwa hapa Lake na Victoria hapa, wengine mumeajiri chizi, wengine ati ni polisi wanaua vijana wetu hapa chini, wengine wanapiga watoto tear gas. So tunasema hivi, Mr. William Samoei Ruto, hao watu wako kasi imewashinda. Nao watu ndio wanazidi Wanatuma kazi yako inakuwa ngumu zaidi,
Wuogu watu.
Inarudi chini.
hata tunashindwa. Na ndio maana nilikuambia wenye watakuja kupiga, usipochunga we utangazwe na kura ya Chebukati. Juu ukitangazwa na hii utaenda Sugoi, uende udunge kuku yako huko. So
Mtu mwenye hana huruma aende.
Surudia, suru.
anaenda Sugoi bwana, Sugoi. Ruto anarudi Sugoi, adunge kuku Sugoi huko, sababu Wakenya wameteseka zaidi.
Mwenye hana huruma na sisi aende. Mtu mwenye hana huruma na sisi aende.
Jamaa alituambia anarudisha, sijui. Hebu ona hawa sasa. Ulisema unawajengea watoto nyumba at affordable houses. Affordable houses, matajiri ni wanaishi huko.
Wako huko.
Sasa unatuambia mvua ikiwa inanyesha watu waende juu juu gani? Mmejenga nyumba kwa mlima.
Mbinguni.
Bora ndiye ako kwa kiti anaongoza watu.
Bwana sai, wacha Wakenya tumezoea na hii maisha yetu. Nyinyi mueri mnatembea red carpet, wengine wanasukuma watu kwa red carpet.
Faruku wewe.
Faruk, tunakuambia hivi, na nikimalizia, kuwe na heshima kwa wale viongozi wengine.
Akuwe na heshima na viongozi.
Huu kiongozi mmoja nasahau akina Babu Owino, Peter Salasya, huyu anatoka mlima bwana.
Wa viongozi.
Wachana Malala bwana.
Kangata.
Ni sawa. Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ni kiongozi mzuri. Ulimtoa, hana haja na hiyo, ameanza chama yake. Juu amefanya kazi, alafu viongozi wengine wanaenda parliament wanaenda kuitisha pesa. Pesa yenye wanapewa wanaweka hapa, wanaweka wanatembea naye hapo, wanapiga naye vitu zao kivyao, wanakunywa naye chang'aa. Alafu tena after 5 years wanarudi wananchi wapigie kura. Kura gani mtapigiwa?
Kumbavu nyinyi.
Nyinyi fanyeni hivi venye Ruto anajua atafanya. Ruto unajua atakubali atangazwe na ile kura ya nani? Chebukati. Saa hii mtu yoyote mtakuwa na bahati saa hii, hata Raila akisimama kuwa tangaza mahali unajua hapa nitakuwa safe. Juu Ruto usipotangaza Ruto, ujue Ruto hata ngoja kama Raila. Yeye ni kama kuna mahali atakupeleka. Na baba, mimi nasema hivi, Ogola, Ruto baba ya Ogola, usaidie huu mzee.
Asaidiwe, asaidiwe, asaidiwe,
Usaidie huu mzee kufanya uchaguzi. Sisi kama Wakenya, hiyo uchaguzi tusaidie. Tunataka mzee asaidiwe.
asaidiwe.
Maendeleo yenye yanapeleka Nyanza tumechoka na maendeleo ya Mbadi ndiye anabeba pesa na pesa yenye nasaidia Luo Nyanza hakuna.
Hakuna.
Unabeba pasta moja anapewa 20 million. Pasta moja. Pesa yenye ungejengea watoto nyumba na watu wengine sasa hivi wangekuwa wanajisaidia. Nikimaliza, asante sana. Hapa Nakuru tuko na amani zaidi. So hatutaki mambo ya maandamano hapa Nakuru na Kenya mzima. Kama ni maandamano peleka kwenyu.
Fanyeni mlima.
Asanteni sana.